Yes bana, niko zangu Mwenge hapa, na wakati nimekaa hapa kuna kitu nikakumbuka kidogo kilisha kutokea siku nyingi zilizopita hapo nyuma, kilisha kumkuta rafiki yangu. So nadhani kwamba nikishare na wewe siku hii ya leo right now, kuna kitu ambacho utajiongeza au kuna kitu ambacho utakiongeza kwenye maisha yako na kitakuwa kina matokeo chanya kwa namna moja au nyingine. Let's start there. Wanaume as wanaume, kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze kwenye maisha, hasa kwenye haya masuala ya mahusiano zaidi. As we know kwamba kijana ukishafikia miaka 16, 17 na kuendelea, mapenzi yanaweza kawa yamekuingia na yamekutawala pengine kichwa na maisha yako mazima kwa ujumla, kwa sababu ndio unakuwa wakati tayari mtu anakuwa tayari amekwisha balehe, haijalishi ni upande wa kike au upande wa kiume. Yeah, nakwambia sasa story ambayo ilishawahi kumkuta rafiki yangu moja ambaye alikuwa na mpenzi wake, girlfriend wake, ambapo rafiki yangu alikuwa na tabia moja sana ya kujigamba, ya kujisifu sana kwamba mtoto wa kike yoyote ambaye nitamtongoza, ambaye nitamapproach, basi hawezi kuchomoa, hawezi kutake out, lazima atajaa kwenye line, atajaa kwenye kamba. So ilikuwa ni tabia yake sana kujisifia hata nje ya mahusiano, lakini pia maisha ya kawaida, like status yake alikuwa akipenda kujikweza zaidi na ambavyo uhalisia wake ulivyo. So alikuwa kitu mimi nilikuwa namuelewa sana, lakini kwa hiyo na washikaji zake wengine ambao zaidi zaidi pia tulikuwa tuko pamoja, so alikuwa akizidi sana kuwaambia kwamba yeye mimi ndo the best man in love, kwamba ndo Mr. Lover mwenye Mr. Romantic. By the way, alikuwa akijisifia sana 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 na sana. Ikafika muda kuna mtoto wa kike mmoja akamuona, akashawishika naye, akamtongoza. By the way, baada ya kumtongoza ilichukua muda kidogo, lakini the end of the day mtoto wa kike akakubali bwana kwamba waingie kwenye mahusiano. Mission one nice, mission one ikawa imeshatiki tayari. Mtoto wa kike akakubali kuingia kwenye mahusiano na huyo mshikaji wangu. Mshikaji wangu akaona, akasema, si umeona sasa mtoto wa kike tayari ameshajaa. Mimi nishakwambia nikishatia kamba basi mtoto wa kike atake out, lazima ajae kwenye line. Mission ya kwanza imeenda fresh na imetiki. Mission ya pili sasa mshikaji ikatokea sasa nataka kuhitaji jambo, nataka kuhitaji tendo by the way. So akaenda kwa mtoto wa kike akamfuata first day, mtoto wa kike akagoma, akasema bwana, mbona ni mapema sana, it's too early, let us waiting a moment later, kwamba tusubiri kipindi kijacho kidogo, then tuta do like that, unajua. Mshikaji tena akaenda siku ya pili, ikawa ngumu kidogo, lakini akaamua tu atumie mbinu. Unajua wanaume actually tuna mbinu nyingi sana za kutumia ili kuweza kumshawishi mtoto wa kike. So moja kati ya mbinu aliitumia huyo mshikaji ni kwamba like naumwa, like njoo ghetto, like naumwa, ndio unaangalia mimi si mpenzi wako, like that, unajua. Mtoto wa kike bila iana sana, najua tunaenda kumwangalia huyo mshikaji bana. Akaenda. Baada ya kwenda mshikaji akaona mtoto wa kike ameingia ndani na alishatupanga kwamba nakuja na mtoto wa kike ghetto. So sisi tuliamini kwa sababu mshikaji anajigamba kwamba ni Mr. Romantic, kwamba hakuna kitu ambacho kinamshinda. Tukasema yes, bila shaka siku ya leo bana tunakupatia 10 over 10 na 10 zote unaweza kuzichukua, unaenda ku catch max 10 zote. Tulimwachia mshikaji kwamba nafasi ya kujiachia na mpenzi wake. So kilichoendelea ndani sasa, mshikaji ameingia na yule mtoto wa kike, baadaye sasa akaanza kumlazimisha kwamba like wafanye tendo, like mtoto wa kike akawa anakataa. So mshikaji akaona ni ngumu sana kwamba nitawaambia nini washikaji, kwamba tatuambia nini sisi kwamba mtoto wa kike amemuita ghetto, lakini mtoto wa kike amechomoa kamba ya ghetto, so inakuwaje? Alitumia mbinu zake zote. Kama tunavyojua wanaume tuna mbinu nyingi sana za kutumia kuweza kumshawishi mtoto wa kike hadi ajae kwenye line ndani kabisa akiwa ghetto. So mshikaji alijaribu kutumia mbinu zote ambazo alishawahi kutumia, ambazo anazijua na ambazo hajawahi kuzitumia, siku ile alizitumia, lakini ngoma ilishindikana. Mtoto wa kike akagoma, akaweka nukta. So hakuweza kutumia nguvu sana kwa sababu ilikuwa ni maeneo ya nyumba za kupanga. So mtoto wa kike aliondoka. So swali likabaki kwetu na jambo likabaki kwetu. Mshikaji baada ya kurudi akatuambia kwamba mimi nilishawaambia kwamba siku zote waga siwezi kujaribu kwenye masuala kama hizi, ni sekta zangu, siwezi kufanya afu nikashindwa. Kama unavyojua mtoto amekuja na mchongo umekamilika, mchongo umepita, umeisha namna kama hiyo hapo. Tukaamini kwa sababu mshikaji ndio tabia zake za kawaida. So baada ya miezi kama mitatu hivi, kama unavyojua wametoka hawajafanya chochote ndani. So miezi kama mitatu baadaye, mtoto wa kike ambaye ni shemeji yangu mimi sasa namuita, ambaye ni mpenzi wa mshikaji wangu, akanipigia simu kwamba Shem, hello.
Nina ujauzito, like nina ujauzito wa miezi kama 3 hivi. Mimi sikuwa na doubt sana kwamba itakuwa ya nani, nikaamini kwamba itakuwa ya mshikaji wangu moja kwa moja. So sikuwa na uzito sana kufikisha taarifa kwa sababu alisema kwamba mimi naogopa kumwambia rafiki yako, lakini nadhani kwamba nikikwambia wewe ufikaji wa taarifa utakuwa mwepesi zaidi na nikimwambia mimi. So nikasema kwangu sio kesi sana. So sikuwa nawaza kwamba itakuwa ni mshikaji, sababu naamini kwamba mshikaji ashaniambia kwamba ameshapiga, unajua. Haikuchukua ugumu sana kwangu, nikaenda kwa mshikaji nikamwambia, bwana, mpenzi wako amenipigia simu, ameniambia hivi hivi na hivi. Mshikaji wangu alipigwa na butwaa kidogo, like akatoka nje. Sasa sikuwa na utambuzi kwamba anapigwa na butwaa gani. It has come back kwa mawazo, kwa mind za mshikaji wangu kwamba alikuwa na mawazo mawili kwamba mshikaji kwamba ni mimi mshikaji wake ameniambia kwamba amemaliza kazi siku ile, alafu huyo mtoto wa kike, na kumbe hakufanya chochote, lakini huyo mtoto wa kike anamwambia kwamba leo ana ujauzito, na hiyo taarifa imeenda kwa mimi moja kwa moja. So inakuwaje akubali lipi akatae lipi? Yuko kwenye junction kidogo, yuko njia panda kwamba je, amkubalie mtoto wa kike kwamba yes, hiyo mimba ni ya kwangu wakati sio ya, I mean, mimba ni ya kwake wakati sio ya kwake, ili kuweka heshima kwa wana, au arudi kwetu sisi awe kama ana apologize kwamba bana ya huu mzigo sio wa kwangu, na kama akikubali akisema kwamba mimba sio ya kwake, na kwamba inabidi arudi kwenye point kwamba siku zile sikufanya chochote. So mshikaji akawa kwenye mgongano wa mawazo kidogo. So ikafika muda inabidi a make decision, awe na msimamo, awe na consistency kwamba inabidi aamue, achague moja, afanye kipi, akiache kipi. By the way, moja tu stop hapa, lakini uniambie kwenye sehemu ya comments kwamba just imagine ungekuwa wewe ndio huyo mshikaji, umepewa taarifa kama hizo, wana uliwaambia kwamba umepiga, kumbe haukupiga. Na mwisho wa siku mtoto wa kike amesema kwamba ana ujauzito wa kwako. Je, utawaambia wana kwamba uta apologize kwa wana kwamba sikufanya chochote na hiyo mimba sio ya kwangu, au utaenda kwa mtoto wa kike utamwambia kwamba hiyo mimba ni ya kwangu, utakubali kwamba mimba ni ya kwako wakati sio ya kwako, ili kuweka heshima kwa wana? Niambie kwenye sehemu ya comments, je, ungekuwa wewe ndio mshikaji, ungechagua upande gani? Ungekalia au ungebase upande gani?